Nakwambia Profesa Kithure Kindiki anaona kivumbi, jamaa anaona fireworks. Unajua nilikuwa nakwambia up to now hata William Ruto hakuwa anaamini ya kwamba Rigathi Gachagua ashamtoanisha upande wa Mlima Kenya na pale Meru. Huko ni Rigathi Gachagua ni Stephen Kalonzo ndio kusema saa hii.
Kalonzo and Matiang'i will be on the ballot.
That's your prediction?
Sure bet. If I tell you your wife is pregnant, buy Pampers. Kalonzo and Matiang'i Will be on the ballot for different reasons.
will be on the ballot. Is UDA's popularity in the mountain dwindling?
It is dwindling, but it's not about winning the battle. It's winning the war.
The war.
DCP will win the battle. UDA will win the war.
Speaking of winning the war, politics of registration. We've seen this Gen Zs who almost brought this Kenya Kwanza administration to a standstill during the uprising actually come up with a hashtag, Nikokadi. They're trying to get the masses to register as voters.
And that's wonderful, Amazing.
Yeah.
You don't need to do that for anything. You just do need to do that because it's your civil responsibility.
That's okay.
It's your civic duty.
But this is a spanner in the works. The youth vote, bugging the youth vote, is not the traditional...
Me, I've struggled with this youth vote since I was a youth. Yeah?
Yeah.
There's one polling station which gets closed one day before the elections. Facebook and Twitter. Yes. Inafungwa before the voting starts. Na nimeona, na nimeambia rafiki yangu Sifuna. Nimeambia rafiki yangu Babu, chunga hii kituo ambayo inafungangwa one day before election. Inaitwa Facebook and Twitter. Na tuko kadi na nini. Chunga. Mimi wacha nibaki na wamama. Let me remain with women.
So this youth, They won't sway the 2027 general election.
Let me remain with the men. Nothing. It's like an opinion poll in China.
Allah. Okay.
Unajua mtu kama Matiang'i anaweza enda pale na apokelewe vizuri kabisa. Edwin Sifuna anaweza enda pale apokelewe vizuri kabisa. Kwa sababu intention yao ni gani? Ni moja, kupeleka Kasongo nyumbani. Lakini huwezi enda pale ukisema tu tamu. Sasa Professor Kithure Kindiki, the whole of this week amekuwa akitangaza kwamba yeye atakuwa Meru on Saturday tarehe 21. Sasa alikuwa ame alert wananchi wa pale waingie pale, na alikuwa amewaambia lazima watawapatia kakitu. Sasa ukweli wa mambo, jamaa ameenda pale this time round, it's like wamedanganya residents wa pale. Bwana, unajua Rigathi Gachagua hii mambo anaongeanga, kumbe hao watu wanasikia. Hii mambo tunajaribu kuelimisha wananchi kwa mitandao, kumbe hao wananchi wanasikia. Ni kunyamaza wamenyamaza. Ni kungoja wanangoja hiyo tarehe, hiyo tarehe ya kupigia kura. Hata William Ruto hataamini. Sasa Profesa Kithure Kindiki kati amekuwa akiaddress ya wananchi, wanangojea tu, wanangojea tu. Nakwambia baada ya Profesa Kithure Kindiki kumaliza kuaddress, ikawa anachomoka. Hao watu wamegoroka bwana. Hao watu wamegoroka. Yaani watu wameboeshwa na huyu jamaa. Watu wakaanza sasa kila mtu anaongea lugha yake. Yaani umekuja umetudanganya na saizi unachomoka. Baada ya kutuongelesha matope, baada ya kuinsult kina Rigathi Gachagua, hakuna kitu ya maana. Hata huyu Profesa Kithure Kindiki pia ameingia kwa side ya William Ruto ya matusi. Na ndio Rigathi Gachagua anasema nini? Can you listen?
Tukiua nyoka, tunaua pamoja na maya.
Ati nini? Ati tukiua nyoka, tunaua na mayai yake. Unajua kuna hawa ndege by the way. Unajua mwisho wangu ati unaua nini? Unaua nyoka na mayai yake. Kwa nini? Unajua natamani kukutana na Rigathi Gachagua nimsalimie tu, hata nimpatie kifaranga aende avuge ikuwe ya baraka kwa maisha yake. Kwa sababu unajua mwisho wangu kuona Rigathi Gachagua ilikuwa 2024 mwezi wa 6 tarehe 1. Alienda upande wa Bungoma na hiyo wakati nilikuwa huko. Sasa ilikuwa siku ya Madaraka Day in Kanduyi Stadium. Ukweli ni kwamba hata hiyo wakati ndio walikuwa wamepangia Rigathi Gachagua, it's like apoteze maisha yake, kwa sababu hata William Ruto alimdeny kutumia military choppers. Na unajua ile Mount Longonot, hizi chopper zingine hivi hivi haziwezi vuka. Umeona guys? So wakati Rigathi Gachagua alihire chopper kufika Nakuru, ikabidi asimamie pale atumie gari. Na ndiye akaingia upande wa Kanduyi. Na ndio nikaonana na Rigathi Gachagua. In fact hata alikuwa tu mbali. But hiyo ndio mara yangu ya kwanza na ya mwisho kuonana na Rigathi Gachagua. Sasa Huyu jamaa unajua ananifurahishanga sana. Huyu jamaa ana hate President William Ruto mbaya tena zaidi.
Harambee!
Sasa ukweli ni kwamba unajua kuna hawa ndege wanaitwa, sisi tunaita kwa lugha yetu machwen. Sasa hawa ndege wanakuwa na mkia mrefu. Sasa unajua hawa ndege wakati ule kike ametaga mayai, sasa yeye anaweza enda mahali popote pale, lakini kuna wale wanaweza kuja kulalia hiyo mayai until the chicks wamekuwa hatched. Umeona guys, unapata tu huyu amekuja leo, kesho mwingine. Sometimes wanakuja tu wakiwa wengi kufanya hiyo mayai inakuwa warm. Umeona guys, na ndio Rigathi Gachagua anamaanisha tukitoa William Ruto tutoe na mayai yote ili wasirejee tena pale kutusumbua after 2027. Umesikia guys? Sasa nataka ujionee venye Professor Kithure Kindiki aliboesha wakazi wa Meru County. Ensure umelike video tafadhali ili ifikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi hapo chini kwa kubonyeza tu alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Asanteni sana.
Four term cia Kindiki. Macukuru thoko tuthiĩte o Singapore.
Niseme nisiseme? Tukiongozwa na Rais William Ruto. Amefukuzwa kwa Riggy G, sitaki kwangu. Akajaribu kwenda kwa Wamalwa, akamkataa. Sasa akahangaika, akarudi kwa Kasongo, pahali alikuwa ametoka. Sasa huyu Wamishara ndio mtu ya Kasongo. Kama hutaki Kasongo, huwezi kubali Wamishara. Wamishara aende asiende? Aende asiende? Tumekubaliana. Tukiua nyoka, tunaua pamoja na mayai. Tunakufukuza Kasongo na watu yake, si ndio? Na ndio tumeleta kitu inaitwa Operation Fagia. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, Wamishara, wa Makeki, Kimani Ichung'wah, watu wote ambao ni wa Kasongo, Soprano na Kasongo, na Kasongo, afagiliwe asifagiliwe? Sasa ndio nipee viongozi. Wacha niongee maneno iko kule Meru. Mimi nikiwa naibu wa rais, huyu Soprano alikuwa waziri wa Interior na Japheth Koome alikuwa IG. Nikamuita Soprano, nikamuuliza, "Soprano, mimi naona kila wiki uko West Pokot, uko Marakwet, uko Baringo, unapigana na wezi wa mifugo, wale wanaua watu ya Kasongo. Hiyo ni sawa, lakini wewe, watu ya Meru pale Igembe North wanauawa kila siku, ng'ombe zao zinaibiwa." Akaniambia mimi, "Wacha kwanza nisaidie rais, ndio mkubwa yangu." Ni bure, si bure? Unasikia vile Soprano ananiambia? Ati asaidie rais kwa? Sasa nikamuuliza, "Wewe Soprano, wewe ni mtoto wetu hapa mlimani. Wewe saidia Kasongo kwao, lakini pia weka askari wasaidie Wameru." Mpaka wa leo, Soprano anashinda Meru kila siku. Wameru wanauawa every night, mpaka jana usiku ng'ombe zao zinaibiwa. Hii Soprano ni bure ama si bure? Ni bure, si bure? Sasa wewe Soprano, Wameru wanahangaishwa na magaidi, alafu unazunguka hapa na ndege na pesa na magunia, ati unasema ati wewe ni fire. Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Ni Soprano, si Soprano? Hii Soprano ni bure, si bure? Na mimi ndio Ruto alinifukuza. Mimi singekubali Wameru wauawe nikiwa naibu wa rais. Wewe Soprano, you are a fake deputy president. Deputy president bandia.
Wameru wanauawa kama kuku, wanachinjwa, ng'ombe zao zinaibiwa. Kazi yako ni kufuata Ruto ukibeba maharagwe na mchele kuja kuleta hapa mlimani. Mimi nataka niseme watu ya Githunguri, na nauliza nyinyi kwa heshima, mtafute viongozi ambaye hawezi uza sisi tumbo yao. Nimeweka huo. Mtafukuza hiyo Wameshara. Wangapi wanasema Wameshara aende? Na huyu mama kaunti ya wa makeki, huyu wa Murang'a aende asiende? Aende asiende? Lakini mimi naomba msimame na kijana wangu.
Bukangwata mbaru kenda menya kubutethia, kenda menya kuthetera Meru? Bukangwata mbaru kaa bukaya kwairua na irumi, bugetigiria irumi, bugetigiria irumi. So mimi nataka niwahakikishie kwamba leo nimekasirika kiasi kwa sababu ya mauaji ya watu wetu, na ile kazi tunaenda kufanya hapo, ile kazi tunaenda kufanya hapo, hata baada ya miaka 200 hiyo ujinga haitaendelea tena. Ama namna gani jameni? Ama namna gani? Ama namna gani? Si nimewaambia rais amenipatia hiyo kazi. By the time the president come here, that issue will have been resolved. Si namna hiyo? Ikenda tu, tukwenda tugia aibu. Hatutaki kuwa na aibu huku. Si ndio? Na msijali, mkiona hao wakora wanaenda wakirudi, hiyo ndio wanafanyanga. Hiyo ndio mambo yao, wanafanyanga hivyo kuona kama nyinyi mko serious ama ni mchezo ama nyinyi ni waoga. Mimi nimefanya mikutano Kerio Valley, majangili wanapiga risasi all sides, this way, that way, that way. Today that place is peaceful. Watu wamerudi kanisani, watu wamerudi mashule, na dawa ni kuwapiga kwa ardhi na kuwapiga kwa hewa. Hiyo ndio dawa. Wakuje, tuko tayari, wakuje. Hata hawatafika, tutakabiliana nao, na sisi tuko tayari. Wengine wanafanya ukora ati wanajificha chini ya ng'ombe ile wameiba. Ikifika hapo, tunapita hao na ng'ombe, tutanunua ng'ombe ingine yao. Kwa sababu huwezi sema ati kwa sababu ya ng'ombe na mkora ako chini, waachane na mkora. Napita na wewe na ng'ombe, tutanunua ng'ombe ingine turejeshe wananchi. Yes. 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 And I will do the job. I am going to do the job. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana antu betu ba Nkubu Abogeta East. Mimi naomba tu mnipatie muda kidogo. Mumesikia kuna barabara yetu hapa ya Igoji, Mworoga, Kieni kia Ndege, ambaye mpaka Mitungu, hiyo iko jikoni na mimi ndio nitatengeneza. Hiyo ni mambo kidogo. That's a small issue. I will deal with it. Siku ile ingine sikuwa na nguvu, sasa niko na nguvu. Sasa niko na nguvu. The other time sikuwa na nguvu kamili. Bas. So, Mheshimiwa Rembera ikuma Kionyo Kanyakine, Mitungu Road, Nkubu Water Sewerage, yes, I'm aware. Hii ni Mwero Umoja Irrigation, 100 million. Na Nkubu, Mitungu, what is the other place? Municipality. Yes, na hata nimetangaza lami ya Nkubu Town na Mitungu Town. 240 million. Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Ule mtu ya Mitego aseme siku ile alikuwa deputy president alileta lami gani? Mimi nimetangaza lami ya Nkubu Town na Mitungu Town. Na bado Meru Town. Hapo Meru Town kwanza, naweka 17 kilometers of tarmac within town at a cost of 3.7 billion shillings. Alafu tuende uchaguzi sasa, wakuja waongee na fireman aongee. Waende wasiende? Waende wasiende? Bukagwatira thirikari? Bukagwatira thirikari? Inata bukuga antu ba Nkubu? Bwiciune buriuga ata? Buriuga ata? Buriuga ata? Buriuga ata? Buriuga ata? Ngojeni kwanza.
Kuna watu wanatuambia ati tungojee watafutie watu wengine kiti ya rais, alafu wale watu wakipata, sisi tungojee miaka ingine 10. Niseme nisiseme? Wanasema wao hawana uwezo wa kuongoza, lakini wanasema wacha tutafutie watu wengine viti waongeze miaka 10, alafu sisi tungojee. Alafu mimi nasema hivi.